Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you.
Mtazamaji, Kimani Ichungwa pamoja na wabunge wote kutoka eneo la Mount Kenya huenda wakaona kivumbi mwaka wa 2027. Karibu mpenzi mtazamaji, hapa ni Tany Digital. Natumai ubuheri wa afya na mzima kama kigongo. Mtazamaji, fahamu kwamba kuna mambo ambayo Bwana Rigathi GACHAGUA aliweza kuzungumza na akatoa onyo kali kwa wale wabunge wanaoshabikia serikali ya Kenya Kwanza na wanaotoka eneo la Mount Kenya, akiwemo rafiki wa karibu zaidi wa Rais William Ruto na kinara wa wengi katika bunge kuu ambaye ni Bwana Kimani Ichungwa ambaye ni mbunge wa eneo wakilishi la Kikuyu. Mpenzi mtazamaji, ni onyo gani hii ambayo Bwana GACHAGUA ametoa ambayo itaweza kuwaathiri wale viongozi ama wale wabunge kutoka eneo la Mount Kenya? Number 1, siku ya jana kulikuwa na sherehe za Madaraka na sherehe hizo ziliweza kufanyika katika uwanja wa Raila Odinga, huku rais akiandamana na rafiki wake mpya Bwana Raila Odinga. Rigathi GACHAGUA akizidi kujumuika na Wakenya aliweza kutoa onyo kali kwa vinara pamoja na viongozi wote kutoka eneo la Mount Kenya. Fahamu kwamba Mount Kenya iliweza kuchangia pakubwa zaidi Rais William Ruto kuweza kupata kura mwaka 2022. Licha ya onyo kutoka kwa aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Bwana Uhuru Kenyatta kuweza kuwaonya wakazi wa Mount Kenya na kuambia kwamba wataweza kujuta kwa kumchagua Ruto, mtazamaji, mambo hayo yanatimia. Baada tu ya Rais William Ruto kuweza kumng'atua Bwana GACHAGUA kutoka mamlakani, Bwana Uhuru hakuongea kitu. Lakini mtazamaji, hapo awali alikuwa amewaonya wakazi wa eneo la Mount Kenya dhidi ya kuweza kumpa kura kinara huyu wa chama hicho cha UDA ambaye ni Raila Ruto, William Samoei Ruto. Rais William Ruto akafululiza na kumchagua Rigathi GACHAGUA kutoka eneo bunge ama kutoka eneo la Mount Kenya. Fahamu kwamba Rigathi GACHAGUA aliwahi hudumu kama mbunge Mathira, eneo bunge lake, na hivyo basi ikawa rahisi kwa chama hicho cha UDA kuweza kuchukua usukani, Rais William Ruto akiwa ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na msaidizi wake ambaye ni Rigathi GACHAGUA. Baada tu ya GACHAGUA kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani, tunaona kwamba aliweza kukizindua chama chake akakiita DCP. Na mtazamaji, GACHAGUA sasa hivi anazidi kupata umaarufu na hivyo basi ameweza kutoa onyo kwa wakazi wa Mount Kenya na kuambia kwamba kiongozi yeyote aliye chini ya UDA na anatoka eneo la Mount Kenya asiweze kupewa kura mwaka wa 2027. Jambo ambalo mpenzi mtazamaji limekuwa tisho kwa viongozi wengi akiwemo Bwana Kimani Ichungwa ambaye mtazamaji ni mwandani wa karibu zaidi wa Rais William Ruto. Fahamu kwamba mtazamaji, kwa nini GACHAGUA aweze kutoa onyo kwa vinara ama viongozi kutoka Mount Kenya? Number 1, Rais William Ruto aliweza kuwahadaa ama kuwadanganya wakazi wa Mlima Kenya kwa kuweza kuambia kwamba wakichukua kura, mahala ambapo ataweza kutangulia kuweza kufanya maendeleo ni eneo la Mount Kenya. Sasa hivi baada ya huyu ambaye ni Rais William Ruto kuweza kumng'atua GACHAGUA kutoka mamlakani, alifululiza na sasa hivi ameweza kumchukua Bwana Raila Odinga kama rafiki yake wa karibu. Na Raila Odinga fahamu kwamba ndiye aliyekuwa kinara wa upinzani.
Seneta James Orengo wa kaunti ya Siaya aliweza kuwakataza wakazi wa eneo hilo na kuambia kwamba yeye anakataa uhusiano ambao umejengwa unaohusisha Rais William Ruto pamoja na kinara wao ambaye ni Raila Odinga. Kwa upande mwingine, huyu ambaye ni Opiyo Wandayi pamoja na huyu ambaye ni mbunge wa eneo wakilishi la Siaya, nitakwambia mtazamaji ni eneo bunge gani baadaye, aliweza kusema kwamba uhusiano huo utaweza kuwaleta wananchi pamoja. Fahamu kwamba mtazamaji, miezi michache iliyopita Raila Odinga alikuwa akipinga serikali. Sasa hivi Raila Odinga ni rafiki wa karibu sana wa Rais William Ruto. To an extent that mtazamaji, hawa watu wanatembea pamoja. Hawa watu wameonekana katika mikutano mengi ya kisiasa wakiwa pamoja. Na mtazamaji, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wameweza kuonya urafiki huo wakisema kwamba utaweza kuleta shida kubwa zaidi ifikapo mwaka 2027. Kinyang'anyiro cha mwaka 2027 kinazidi kuwa kigumu zaidi, huku Bwana Fred Matiang'i ambaye kwa sasa hivi yupo pale Marekani anazidi kufanya kampeni yake na ameweza kuzindua gari zake za kampeni. Rigathi Gachagua kwa upande mwingine anazidi kupata nguvu kisiasa kwa kuzidi kutembea maeneo mbalimbali Kenya, huku akizidi kuhamasisha umati kuhusiana na chama chake cha DCP. Kwa upande mwingine, Rais William Ruto ameweza kuungana na Bwana Raila Odinga na kuweza kuzuru maeneo ya Nyanza ili kuweza kujaribu trying to win the Nyanza residents. Of which, mpenzi mtazamaji, Bwana Orengo aliweza kukataa akisema kwamba hiyo ni njia moja ya kuweza kuwahonga wananchi wa kutoka maeneo ya Nyanza ili waweze kumpa kura ifikapo mwaka wa 2027. Cha kushangaza, Bwana Raila Odinga aliweza kutoa ama aliweza kudonate shamba kiasi cha ekari 5 ili affordable housing project ziweze kujengwa maeneo hayo, jambo ambalo mtazamaji wa Kenya wameweza kumshtumu sana na kusema kwamba hili ni jambo ambalo litaweza kuleta uhasama mkubwa zaidi. Fahamu kwamba mtazamaji, Rais William Ruto alikuwa amekaza kamba huku Raila Odinga akiweza kuendesha shughuli za maandamano na kuweza kuhamasisha Wakenya jinsi ambavyo serikali ya Rais William Ruto inaongoza kwa kidikteta ama kwa kutumia mabavu ama kimabavu. Sasa hivi wameungana pamoja na wanaoumia ni wananchi. Kwa upande mwingine, GACHAGUA anazidi kuonya wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya dhidi ya kuweza kumwamini tena Rais William Ruto. Na mtazamaji, GACHAGUA ni mmojawapo ya wale wanasiasa ambao wana ushawishi mkubwa zaidi eneo hilo la Mount Kenya. Yote haya yakizidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, swali tunalojiuliza, je, ifikapo mwaka 2027 huyu ambaye ni Raila Odinga baada ya kukikosa kiti cha Umoja wa Afrika, baada ya kukosa kura za mwaka 2022, je, mwaka wa 2027 atakuwa katika kinyang'anyiro kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya ama atakuwa katika serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Ruto? Mtazamaji, tupe maoni yako hapa chini kwenye comment section. Usisahau kutupa like na uweze kusubscribe katika mtandao wetu wa YouTube. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji.